Sisi tumeamua kufanya sisi wote, county government, national government, tumekuwa timu moja. Sisi wote ni watu ya baba ya William Ruto. Kwa hivyo tumeshikana sasa, tunaenda pamoja. Hatutaki kelele saa hii, tunataka kazi. Hatutaki kelele, tunataka kazi. Basi maneno ya Rironi Mau Summit inaanza hii, nafikiri wiki mbili tatu president atakuja hapa. Hiyo barabara vile itajengwa itabadilisha nchi hii. Hiyo barabara kutoka Rironi inakuja laini 4 mpaka Naivasha town. Wapindue ile ingine ya kutokea Mai Mahiu waweke laini 4 mpaka kutokea hapa Naivasha junction pale. Na kutoka junction pale, na nyinyi mmeenda Nairobi mnalala barabara kila siku. Kutokea junction hapo ni laini 6 mpaka Nakuru town. Sasa si mtafika Nairobi mara moja. Na kutoka hapo sasa iende laini 4 mpaka Mau Summit. Isonge tena, tumeambia president wewe maliza mpaka nyumbani. Iende Eldoret, iende Malaba. Iingie hii ya Kericho tena, iende mpaka Kisumu. Sio ni kazi nzuri? Na hiyo kazi itaisha, hii kufika Rironi itaisha before 2027. Hii ya pasi yangu itakuwa machache sana. Kwanza kabisa ni kushukuru wale wamama mmetuimbia vizuri pale, tukafurahi sana kwa wimbo wenu. Asanteni sana wamama kutoka Rafiki, tumeshukuru sana. Asante sana MC. Huyu kijana anaitwa nani huyu Ruto, kwa kutufurahisha hapa, tumefurahi sana. Nataka kushukuru wakubwa wote kutoka Central Rift kiongozwa na Murei, watu staff ya Naruwasco, ni watu tumekuwa nao kwa muda mrefu sana. Tumefurahi leo kuwa hapa Kabarnet Farm. Tumefurahi kwa wasee na Chemng'orem vile umeongea. Kuna hata huyu mzee mwingine anaitwa nani, kuna huyu Sergon ambassador wetu, ni wasee waungwana sana. Ile tu kitu Mungu tuambia ni kwamba hii shamba nani alipeana, ndio tupeana hata asante kwake. Simupigie mwenye alitupea shamba makofi, hata kama hatujui ni nani, lakini ingetajwa China tujue vizuri ni ya nani. Sikisojinis Mungu kele kuberur chicho kikone tangini. Nataka kushukuru Murei kwa kazi mzuri ambayo tumefanya na wewe. Hii kazi ya Chemsusu imekuwa kazi ngumu sana. Tulipojaribu kuona budget, pengine watu wengi hawajui, kutoa maji Eldama Ravine Baringo High School tukatutura, budget yake ilikuwa 2 billion. Na hii budget ya serikali sasa kulikuwa na matabu mingi, lakini sasa imeshika laini. Tukashindwa kupata 2 billion. President akasema acha nipe nyinyi ya kwenda chini kwanza, ila kule kuelekea Mogotio akatupea around I think 150 million. So hiyo ni sorted lab, nafikiri na Ruwasco madam sasa huko na kazi ya kutupea watu maji pale. Sisi tumemaliza part yetu na hiyo project is complete. Nafikiri the metering sijui nini imepaki, sasa kazi ni kwenyu. Tukajaribu ingine pengine hamjui. Murei akasema ama tuweke hii tangi ya Kapkwen, tuweke solar tupam maji mpaka Rafiki Farm. Tulikuwa tumeamua kuweka solar kupam mpaka hii tangi. Tukaona hiyo tena ni bei kali, akaenda kuangalia ikakuwa pesa mingi sana. Murei akawasa akasema hebu tutajaribu hii ya Nguso. Murei akaniakuja kuniambia nimefanya estimate na around 120 million. Tukarudi kwa president tena. Nikaambia president kama huku nipea 2 billion, 120 si ni pesa kidogo kwako. Hii kazi kweli it took intervention ya president hii maji. Simpigie makofi jamani. Ni yeye mwenyewe ametusaidia sana, hatungekuwa hapa mahali tuko saa hii. Na mnajua maji, water is devolved. Lakini hakuna mtu devolved. Nikasema hata kama mimi ni mtu mheshimiwa ya hapa na hii watu walinipea kura, hata kama ni devolved, si hata mimi nitumie line nyingine, njia nyingine kuleta maji. Kama napita pande hii, mimi nipite pande hii, kwa sababu watu ni andana wakwe, si watu ni yetu. So tukajaribu hiyo na tumefaulu. So leo tumehandover vizuri, contractor nimeona ni contractor mzuri na umetuambia vizuri. Ile shida tuko nayo ni timelines. Umetuhakikishia vizuri utaanza Monday. Wacha ikuwe Monday ndugu yangu. Because hii Kenya ni kunyang'anyana resources. Ndio niwachana na hii niende nitafute kwingine, kutafutia watu wengine tumalizana na hii. Kwa hivyo umesema utaanzia na mashine huko, na hii vijana ya Rafiki hapa wateremshe hii kilomita 5 kuchimba na kufunga. Kuna hata plumbers hapa, nimeambiwa na kijana mmoja hapa kuna plumbers hata hapa. So usifanye makosa, huyu mtu ya maziwa alifanya kidogo, wewe andika ya hapa. Ni makosa kidogo lakini alisema anarekebisha. Anarekebisha. Hata nataka kushukuru huyu mtu ya wenye maziwa, the owners of that factory, walinisupport 100% kwa hii project. Hata nao si watu wachache wanachochea press, unaambia hiyo Chebor anasema saidia yeye. Lakini hawangesema tu kuna factory yao hapa, lakini hata wali play a big role. So tupige hao makofi. Ndio makosa kidogo tu, ukifanya makosa moja na ufanye mzuri 10, sio ni ya maana. Kwa hiyo ile watoto tano, ndugu yangu ile nani huyu Ruta amesema, hiyo kijana moja yangu hii ya pikipiki si hata ansia hiyo. Hiyo ya pikipiki si ansia hiyo. Ruta uliombea kazi hiyo kijana? Si ansie kwa hiyo tano ibaki nne. Ibaki nne. Hiyo aendelee na hiyo. Maneno ya barabara, President ametusaidia vizuri sana. Hii barabara sasa inawekwa lami na kura. Hii ya kutoka hapa gate ya Moi iende mpaka kwa Kitao. Hiyo inaendelea mzuri, inawekwa lami na kura. Alafu inawekwa lami kutoka kwa Ulungo mpaka kwa Kitao na kura. Saa hii inaendelea. Na saa hii tena tunaanzia kwa Kitao mpaka Mogotio na Kera. Inapitia Losibil. Saa hii tu ilitangazwa last week, iliwekwa gazeti last week. So inateremka kutoka Losibil iende mpaka ikutane na Mogotio. Sio ni kazi mzuri jamani? Haya, we nyamaza kwanza. Na barabara ingine inawekwa lami ni ile ya kutoka kwa Kitilit pale Eldama Ravine Junction kukucha Lengenet kwenda Burgei kwenda Salga na iruke mpaka Marieshoni. Hiyo ni kazi mzuri ya president. Nimesikia vile mmesema maneno ya Rafiki Primary School, nafikiri kuna Kipsang ama nani aliongea. Tutaweka darasa tatu saa hii, tunawajengea 3 classrooms Rafiki Primary School saa hii. Na Kabarnet najua niko na deni yenu ya kurenovate hiyo, wacha mimi kidogo tu ndamaliza, lakini ya boreholes nilimaliza. Hii wasee hapa wanajua ku max yako. Waliniambia nitamaliza maneno ya borehole, niko committee ya tourism, nikaenda kuomba pesa ya kutengeneza hiyo borehole, na si imekuwa vile tuliwaahidi. Kuna kitu inaitwa sport complex. Nataka niambie, unajua naongea juu ya projects ambayo si ya CDF, outside the CDF. Mnajua serikali ile zingine watu wengine walikuwa wanatumia tu CDF, lakini mimi naenda nje ya CDF kwa sababu CDF iko. Sasa ile watu wanang'ang'ania Kenya kutoa kupeana projects zingine, hata mimi nachukua ile ya huko juu. So tunapewa sport complex Kambi ya Moto, tunajenga sport complex mzuri sana Kambi ya Moto Primary School ya 60 million saa hii hapo Kambi ya Moto. Ni ya kiwanja ya shule inatengenezwa ya kisasa. Honorable Doris utakuwa huko. Nafikiri very soon utakuwa msasa mtarajiwa huko. Maneno ya dams, najua maneno inakuja. Maneno ya dams, at least nimepewa almost 10 dams ambayo tumejenga tayari. Pengine wananchi wajui. Tumechimba damu huko Panita kubwa ya 30 million, nikarudi ingine nikachimba hapo Koisamo ingine almost 29 million, tukachimba Kabaga hapo, tukachimba hapa Losiville Sunguka, tumeruka pale Kapsetek, tumechimba damu kubwa ya 30 million, tukaruka pale Moricho, tunaendelea namna hiyo. Hiyo ndio pesa outside CDF. Maneno ya Rafiki, umesema maneno ya police post. Nimejenga manyumba 6, lakini natafuteni askari ya kukuja hapo. Ndio ACC ungangana na hii bangi. Ukisikia wananchi wamelia wenyewe bangi hii ya Kambi ya Moto hii. Hata mimi nitaongea na DC na sio security system, tuone vile tutafinya hiyo bangi iko Rafiki na iko hata Kambi ya Moto. Na tutafinya hawa, nitaambia ACC amesema vizuri, mimi nitaongezea nguvu ndio hiyo bangi ikwishe hapo hapo Kambi ya Moto. Nimesikia vijana Rafiki, kuna hiyo kijana umesema tutaenda kando na wewe, basi tutaenda vile umesema. Kitu kingine tunataka kufanya saa hii, we want to offer short courses. Hii ya plumbing, hii ya nywele, sijui nini. Nimeamua kulipia watoto 500 saa hii. Tutafanya mchucho kama ile ya vetting, kama ile ya bursary, kwa sababu nasomesha watoto 250 ambao wanapata full scholarship. So nimepindua kidogo niweze kuwalipia ya nywele, plumbing, sijui nini, wiring, nipeleke watoto 100 kwa kila ward. Kwa hivyo hii so hii ward tutafanya vetting, tutoe watoto 100. Tumeongea na Harvest, watakuja kusomesha mahali hapa. Nimeongea na Harvest na tumekubaliana walimu ya Harvest watakuja pengine Polytechnic ya Junction Kipshanan wasomeshea watu hapo mwezi 3 hivi. Sio ni maneno mazuri? Hata president tena amenipea Teachers Training College huko kwangu Solai. Tunajenga Teachers Training College saa hii. Ametupea pesa karibu 100 million ya kuanzisha hiyo Teachers College ili watoto waende tena Migori, waende tena wapi, waende tena huko.
Basi hiyo ni maneno mazuri. Ya mwisho, tangu President William Ruto achukue usukani, tumekuwa na baraka mingi sana. Kweli ama si kweli? Hata hii mvua kweli si ni baraka? Hakuna siku mai inyesha kama safari hii, ama namna gani? Si hata hiyo ni baraka yake. Ongen ole konto che kupambana ochei. Tukianza hii kazi, fertilizer ilikuwa 7500. Saa hii ni 25. Simupigie rais makofi jamani. Tumeajiri walimu saa hii 76,000 na tunaajiri tena saa hii ingine ifike 100,000. Sio haijafai ifanyika siku ingine, lakini ni vile watu tu hawasemi. Hata mimi nilipewa mabarua kidogo nini nini kidogo. Hata hapa rafiki, kuna mtoto mmoja nilikuwa naona akiongea hapa. Wapi ule? Ama hakuna? Kuna moja, hata rafiki kuna moja hapa, iko moja. Ule alikuwa anaongoza timu ya Kabarnet Farm, sijui anaitwa Ann. Anaitwa nani? Anaitwa Jerono, eh? Au kumbe mnajua. Maneno ya Rironi Mau Summit inaanza hii nafikiri wiki mbili tatu president atakuja hapa. Hiyo barabara vile itajengwa itabadilisha nchi. Hiyo barabara kutoka Rironi inakuja laini 4 mpaka Naivasha town. Wapindue ile ingine ya kutokea Mai Mahiu waweke laini 4 mpaka kutokea hapa Naivasha junction pale. Na kutoka junction pale, na nyinyi mmeenda Nairobi mnalala barabara kila siku. Kutokea junction hapo ni laini 6 mpaka Nakuru town. Sasa si mtafika Nairobi mara moja. Na kutoka hapo sasa iende laini 4 mpaka Mau Summit. Isonge tena, tunaambia president yeye maliza mpaka nyumbani. Iende Eldoret, iende Malaba. Iingie hii ya Kericho tena, iende mpaka Kisumu. Sio ni kazi nzuri? Na hiyo kazi itaisha, hii kufika Rironi itaisha before 2027. Hii ya kufika Rironi. Hiyo ingine itaendelea pale. Imepangwa namna hii, contractor moja anaanzia Rironi kuteremuka, na mwingine anaanzia Naivasha kutorokta. Mwingine anaanzia Naivasha Nakuru. Mwingine anaanzia Nakuru kutorokta yu. Mwingine anaanzia Nakuru Mau Summit. Mwingine anaanzia Mau Summit wakutania Salgaa. Sio ni sawa sawa? Simupigie rais makofi jamani. Masoko ile ya kisasa. Soko moja tumejenga Rongai Town. Kama mko na nafasi mtembee muone ni soko aina gani hiyo. Ni soko ya 60 million. Wamama watakuwa juu na chini. Na iko na toilet ya 8 door. Iko Rongai pale. Tulijaribu kambia moto, kiwanja ikakuwa kidogo. Mmelia rafiki, kama mngeniambia kiwanja iko tungeweka hapo. Lakini tumeweka Rongai Town na mwisho huko Nyanyamamiti. Iko na borehole, iko na 8 door toilet, iko na kila kitu, iko na taa ile mrefu inamulika soko hata kama unauza mpaka asubuhi. Najua hiyo soko hamjaiona siku nyingine kama hiyo. Kwa hivyo makofi kwa president. Iko maneno mingi inakuja. So nataka tu support serikali yetu, mtupe nafasi tuendelee. Na maneno mbele itakuwa sawa. Sidhani kama kuna maneno itatusumbua. Saa hii maneno ni mzuri. Uchumi ya Kenya sasa imeshika laini. Ile tabu ya deni imemalizwa. Wale watu walikuwa kina Sergon, wale watu wanajua maneno ya dola. Tukiingia president akiingia ilikuwa 167. Saa hii inachezea 128 hapo. Hiyo ni maneno mazuri. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana watu ya Kabarnet Farm, watu ya Rafiki, mnishikilie namna hiyo na hata mimi nitawashikilia. One person at a time. Kiongozi mmoja apewe nafasi. Mimi nikipewa kama 20 ama 10, nitamaliza maneno mingi sana. Because tuko na president ambaye ananisikia. Msifikiri milioni 100, msifikiri kuna watu wengine wako naye, ni ngumu. Ni ngumu. Hata hiyo barabara unafikiri nani mwingine ako na hiyo, unasikia inaenda mpaka Mogotio almost 1.2 B. Na tunajengewa sasa affordable housing pale Ngata ya 1.2 billion, inajengwa nyumba 500 kwa roba 9 na inaanza saa hii. Sasa chini wotimenye na iguru ya imakinigego sitokchige yo. Yeljigego. Basi wacha nimalizie hapa. Asanteni sana viongozi. Matar. Aminon. Guys, na unisi. Kuna barabara yangu na kuna ya kaunti. Ungesambia mara hapo polepole, hii inaingia hapa. Ambia mara polepole, atakusaidia, ambia mara hapo, ndio hiyo mko naye hapo. Ingine ya maji tumefaulu ni wale watu wako kwa Gitau, Ololonga area hiyo, tumeongea na GDC na wamekubali kutupea maji Iwekwe tangi ile ya Mosonic, alafu sasa iteremke na gravity ingie Masinjeri, ingie Mangu, iteremke mpaka Ololongai pale chini. Kwa hivyo najua hiyo jukumu iko kwa Mara, iko kwa Mrei, iko kwa MD na Ruwasco. Part yangu nimemaliza. Tumekubaliana na GDC na wamekubali. Na wametoa pipes ya 4 kilometers GDC wenyewe. Nafikiri sasa nyinyi kumalizia 4 kilometers ile imebaki pale kidogo. Otherwise Mungu awabariki sana. Maneno ya rafiki ya Kabarnet Farm kanisa, mimi najua kuna deni niko nayo ya kanisa, nitakuja nitajileta mimi.
Kuna ripoti moja nimepata mheshimiwa, na hiyo kitu imeniuma sana.
Nini tena?
Kuna juzi nilikuwa Salgaa na wameniambia hii maneno ya barabara kutoka Rongai mpaka Junction.
Si nimesema hiyo inatengenezwa.
Inatengenezwa.
Barabara ya Chergei. Niko na maneno na hiyo barabara. Hiyo barabara ya Chergei si yangu kwa ukweli, lakini unajua zangu ni Sakera. Ile barabara Sakera ni zangu. Lakini kuna mahali tumeongea na PS Generali na tukaongea na ministry na hata imefanywa design na hiyo barabara. Wacha nifuatilie tuweze kufaulu. Ningesahau hiyo barabara ya Chergei iko na kizungumkuti. Hata kuna siku mlifanya maandamano kidogo. Si mlikuwa mni sauti ya raia waongee. Hakuna ubaya hata kufanya maandamano, hakuna shida. Bas, lakini kazi tumeamua kufanya sisi wote. County government, national government tumekuwa timu moja. Sisi wote ni watu ya baba ya William Ruto. Kwa hivyo tumeshikana sasa, tunaenda pamoja. Hatutaki kelele saa hii, tunataka kazi. Hatutaki kelele, tunataka kazi. Bas, hii project nataka sasa huyu jamani uniharakishie. Because mahali president anaenda kuna maneno mingi sana. Ama hamjui mahali anaenda, kuna vitu mingi nataka tegee hii, kuja asimame hapa afungue hii maji. Utasikia Rafiki Primary School tumenunua shamba elfu eka 10 ama tumeweka ghorofa, hata basi ya shule gani. Tusu tulienda Naivasha, kuna vitu mingi sana ilitembea. Kwa hivyo contractor saidia mimi, nitaenda kubembeleza yeye, atakuja hapa. Tuambie hata hii kanisa kuna kitu itafanywa mzuri, aseme milioni 3. Sio ni mzuri? Basi asanteni sana, mbarikiwe.